Sana tujifunze kitu kupitia kauli mbiu hizi. Cha kwanza, hii kauli mbiu inatuonyesha kwamba sisi wanawake tuna thamani kubwa sana. Ukiisoma hii kauli mbiu ikaisikiliza vizuri, anavyosema wekeza kwa mwanamke. Ukishawekeza kitokee nini? Kwamba uharakishe maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa maana hiyo, hii kauli mbiu inatubeba kwamba mwanamke ana thamani kubwa sana, na kwa kumwezesha yeye tunaweza tukapata mabadiliko makubwa kuliko mwanamume. Wanawake safi! Hivyo kupitia kauli mbiu hii, mimi naomba kila mmoja ajitafakari. Je, mimi mwenyewe kwa nafasi yangu ninajiwekeza vipi ili kuharakisha maendeleo ya taifa hili lakini na ustawi wa jamii? Familia yangu, jamii ninayoishi nayo, pale kwenye kijiji, pale kwenye kata, unaishije nayo? Unatumikaje pale? Una nafasi gani ya kuharakisha maendeleo ya jamii? Mama mmoja ametoa mfano, alimkuta mtoto hapa kwenye mpenyo akamshughulikia. Yule mama ameharakisha maendeleo, amewekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa. Yule mtoto kwa kufanya vile, inawezekana akakaa akatafakari, baadaye akabadilika. Akibadilika, akifanya vizuri, yule mama hajawekeza. Kwa hiyo ni mambo sio mpaka utafute pesa, ni vitu vidogo vidogo. Unaona mwenzio anapotea, ukikaa ukamshauri, tayari umewekeza kwake. Unaona mwenzio ana changamoto, ukamsaidia, ukamwonyesha njia ya kutoka, tayari umewekeza kwake, badala ya kumsema na kumsengenya. Kwa hiyo kila mtu asimame katika nafasi. Unapomuona mwanamke mwenzio anapambana kutafuta kipato ili aweze kuhudumia familia yake, ni vema ukamsapoti na kumtia moyo na sio kuanza kumpa maneno ya kumkatisha tamaa. Na ili lifanikiwe hilo, lazima wanawake kwanza tupendane. Wanawake tuwe na uthubutu, tusijiweke nyuma. Ndio maana hapa wamesema wekeza kwa mwanamke kuleta maendeleo ya nini? Kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wewe ukithubutu ukagombea ukapata, ujue katika nafasi yako una mchango mkubwa sana wa kuharakisha maendeleo ya taifa hili, lakini na ustawi wa jamii ambayo wewe unaishi. Mama Samia asingegombea, haya matunda tusingeyaona, si ndio? Lakini Mama Samia alipothubutu mbele ya wanaume akaingia kati akagombea, matokeo yake ndio haya. Na hivi mwakani tena tunakwenda kumchagua Mama Samia, si ndio wanawake wenzangu? Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena. Kwa hiyo tuone kama Mama Samia ndio role model wetu, anatuongoza, na sisi tugombee. Uongozi sio mpaka juu, toka huku huku chini. Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuingie huku akina mama. Na wewe mama ambaye unaona kwamba huna wazo la kugombea, muunge mkono yule ambaye ana wazo. Lakini katika jamii tunamoishi tunatambuana. Unaweza ukaona mwanamke huyu ana uwezo, lakini mwenyewe hana wazo la kugombea. Kamshawishi ili ufanye nini? Uwekeze. Ukimshawishi akigombea, yale mazuri unayojua atayafanya, akiyafanya, maana yake utakuwa umewekeza kwa mwanamke na kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo wanawake wote niwaombe, mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa tujitokeze kwa wingi tukagombee kuongeza idadi ya wanawake ambao wana nafasi katika ngazi mbalimbali za serikali.